Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Al Fatah TV Online, karibu katika kipindi cha Jua Usiyoyajua kinachokuelezea mambo mbalimbali yaliyozunguka jamii yetu. Leo katika kipindi hiki tutazungumzia makonyo na kiwanda cha kutengenezea mafuta ya makonyo kwa ujumla. Kwa kuanza, mtazamaji, kiwanda cha makonyo ni kiwanda kinachomilikiwa na shirika la biashara la Zanzibar, yani ZSTC. Kiwanda hiki kipo Wawi katika wilaya ya Chake Chake, mkoa wa Kusini Pemba, sehemu ambayo ndiyo inatajwa kuwa na idadi kubwa ya mikarafuu kuliko mkoa wa Kaskazini Pemba na kisiwa cha Unguja. Kihistoria, mikarafuu ilianza kupandwa kwenye visiwa vya Shelisheli, Mauritius na sehemu nyingine katika karne ya 19. Na Zanzibar ilipokea miche ya mikarafuu ikitokea Indonesia mnamo mwaka 1818. Asili ya makonyo ni mkarafuu, na ndiyo maana shirika la biashara likaamua kuweka kiwanda cha makonyo katika eneo ambalo mikarafuu huzaliana kwa wingi. Al Fatah TV imepata nafasi ya kukutana na kuzungumza na afisa mdhamini wa ZSTC. Hapa anatuelezea maana ya makonyo na jinsi yanavyopatikana.
Mkarafuu kama umetoa tawi, labda huu mkono wangu ndio tawi la mkarafuu. Ile karafuu inazaa hapa, tuseme kalamu ndio karafuu, hili ndio tawi. Ile karafuu inakatwa hapa, wanaita shada. Hili lote inakuwa ni shada la karafuu, inavunwa hapa. Tap. Katika kulivuna, wewe unahitaji karafuu zile ndogo ndogo, sio? Unachambua tip, unapata zile karafuu ndogo ndogo pengine 20, 15 kwenye ile shada moja. Baadaye kuna kitu kinabakia, ndio konyo, steam tunaiacha.
Ndugu Masud Abubakar ni msaidizi msimamizi mkuu kiwandani hapo, anaelezea namna ya utengenezaji wa mafuta hayo.
Jinsi ambavyo tunapika haya mafuta ya makonyo mpaka patikana mafuta ya makonyo. Tunaanza pale panaitwa loading, ile sehemu ambayo mmepita pale muona kama sahani hivi, pale ndipo ambapo tunaanza kuyalodi makonyo ambayo tayari yametoka store, tumeyaleta pale. Then nikimaliza pale, kama nyungu huku imeshamaliza kutoka mafuta, tunaichukua pale kutumia ile krini, tunapeleka juu. Tushapeleka juu, tunaiingiza. Baada ya kuingiza, naifunga. Nataka kuifunga, nafungua valve ambayo inatoa steam kutoka jikoni, inakuja mpaka kwenye nyungu. Utatumia kama dakika 10 mpaka dakika 15, utaona tayari mabadiliko yanaanza kutokea kwenye makonyo, yanaanza kutoa mafuta. Then tukimaliza hapo, yale mafuta yanatoka kuanzia ile temu ambayo itakuwa na steam, itachukua masaa 5 hadi 6 nyungu kukamilika, yani kuiva yote. Halafu kumaliza pale, tunachukua kama vuda pale vile kwenye visahani pale, tunavichukua tunakuja nao kwenye madishi pale, pana madishi mawili pale, tunaingiza mule. Yakishajaa yale madishi, tunachukua tena, kwa sababu ni mafuta ambayo bado yana element ya maji. Tunachukua tunaweza kuingiza kwenye chumba hichi ambacho nilomo saizi. Hiki chumba hichi kinaitwa purification room. Ni kwa sababu ni kwa ajili ya kusafisha mafuta kuwa safi, yani ndio finally. Tunaingiza hapo, tukishamaliza kuingiza hapo, tunayapiga tena stimu kwa kuyasafisha, ni kwa kuyatoa maji, kubakia mafuta matupu. Yani baada hapo tunaingiza katika ma storage hapo kama unavyoyaona. Shamaliza hapo ni kwa ajili ya kutia kwenye mapipa, yani matenki hapo unaona rangi bluu. Hapo tena ni kusafirishwa kwa ajili ya kwenye mauzo.
Kiwanda cha mafuta ya makonyo si tu huzalisha mafuta hayo, bali pia hutengeneza mafuta ya mkaratusi, mchaichai, mdalasini na mengineyo ambayo huuzwa katika maduka mbalimbali ya ZSTC, yaani shirika la biashara la Zanzibar. Tunapata nafasi ya kumsikia bwana shamba katika kiwanda hicho, ndugu Ali Omar, naye anatujuza jinsi mafuta hayo yanavyotengenezwa na kuhakikishwa ubora wake.
Yaani mkaratusi unapotoka shambani nauleta hapa kwa gari ya ng'ombe, na ukifika tunao wapikaji wetu wametayarisha kukata. Baada ya kukata wanaupandisha kwenye nyungu. Wakati kishafika kwenye nyungu pale, yani inaingizwa moto pale. Baada ya kushatoa moto, wakati nyungu inapopwaga pale, Inarusha mvuke. Sasa mvuke kwa kupitia bomba ambayo kuwa inapeleka kwenye kondesa. Sasa hapo ikifika kwenye kondesa, ina maana huwa ni mafuta na maji. Yanapoingia kwenye glasi pale, itakuwa kama ni mafuta mepesi, yani karatusi, mchechai, yanakuwa juu mafuta, maji yanakuwa chini. Sasa unapotaka kutoa mafuta lazima unamwaga maji mpaka akimaliza pale ndio unatoa mafuta. Tofauti na mafuta ya mdalasini. Mdalasini mafuta yanakaa chini, maji yanakaa juu. Sasa unapopika mdalasini kwanza unatoa mafuta, halafu ndio maji yanabaki juu.
Mikarafuu kwa ujumla ina faida nyingi ikiwemo kiuchumi na kijamii. Mafuta ya makonyo yanaelezwa kuwa ni dawa nzuri ya kutibu maumivu mbalimbali. Afisa mdhamini wa ZSTC anatueleza faida za mafuta haya na kutoa wito juu ya utunzaji wa mikarafuu.
Mafuta haya ni muhimu sana na zaidi yanatumika kwenye maswali mazima ya unapojisikia pain, maumivu. Unasikia maumivu pengine mguu kidogo umeteguka, mguu umeteguka, pengine uliumia zamani, ikifika wakati wa baridi unasikia pains, unatumia. Wengine nimesema wanatumia kwenye jino, unaweka kwenye jino. Sometimes wengine wanatumia kwenye massage, na nimesema wengine wanatumia mpaka kumix na majani ya chai, as a spice. Mkarafuu ukiufungia ng'ombe unapoteza uzima wake. Tusafishe mashamba yetu vizuri, tuiweke mbali na wanyama, tuhudumie mikarafuu vizuri. Lakini Mheshimiwa Rais wa Zanzibar ni mtu mwenye busara na hekima. Alitoa ahadi kwa wananchi hapa katika ziara zake alizozifanya za mkoa, akilitaka shirika la biashara la ZSTC linunue karafuu kwa wananchi, hata kama bei itashuka duniani, shirika lisishushe bei.
Mtazamaji, bila shaka umefaidika vya kutosha na natumai umepata kujifunza mengi kuhusiana na makonyo na utengenezaji wa mafuta yake pamoja na faida zake. Pongezi za pekee na za dhati kabisa ziende kwa Rais Dr. Ali Mohamed Shein na serikali yake kwa ajili ya kufufua na kulirudishia hadhi zao la karafuu ambalo ni msaada mkubwa katika kukuza uchumi wa Wazanzibari. Mimi ni Khairat Haji wa Al Fatah TV. Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.